Hi guys, karibu tena katika mwendelezo wa tutorial yetu. Katika tutorial hii tutakwenda kudesign application sawa na application ambayo tumeiona katika tutorial iliyopita. Ili kukamilisha hilo, tutakwenda hapa kwenye create new project. Vile vile unaweza kwenda file, new project. Then tuta select Java, Java application, tuta click next. Application yetu tutatoa jina la application yetu ambayo ni student registration. Then kumbuka ni muhimu sana kutoa create main class, toa tick hapa. Maana yake tutakapoacha tick itakwenda kutengeneza class, Java class ambayo itakuwa ni main class. Kwa sababu tunataka kutengeneza kwa kutumia Swing, hivyo ni muhimu kutoa tick hapa ili application yako isitengeneze main class. Then click finish. Baada ya hapo, hii ndio application ya kwetu student registration. Then expand hapa kwenye source package, utagundua kwamba hakuna package hata moja. Hivyo una right click hapa, unakwenda new, then package. Tutatengeneza package ya kwetu, this time itaita source, maana yake package hii itakuwa na source code. Then na click finish. Baada ya hapo nitakwenda kutengeneza main class. Nita right click hapa, nitakwenda new JFrame form. JFrame form ni Java main class. Hivyo nita click hapa, nitaipa jina hii form ya kwangu, nitaipa student registration form. Then nita click finish. Tayari nimefanikiwa kutengeneza form yangu ya Java. Hivyo hatua inayofuata nitakwenda kudesign application ya kwangu. Nitakuja hapa kwenye swing control, nitachukua label, nita paste hapa label, nita expand, nitakuja kuchukua text field, nitaweka hapa text field, nita expand text field yangu. Nitafanya hivyo pia kwenye label, nita expand, nitachukua kwenye text field, nitafanya hatua hiyo hiyo tena. Nitachukua tena label, nita expand. Ni vizuri sana wakati una design, make sure kwamba una design kwenda chini. Maana yake kama application yangu hii ninavyo design, ninaanza left then nakwenda right, then natoka juu kwenda chini. Unaweza pia ku design kutoka chini kwenda juu, lakini design yako inawezekana isiwe vizuri kwa sababu kuna line of constraint ambazo zinakusaidia wewe kwa ajili ya kudesign. Hatua inayofuata nitakwenda kubadilisha labels hapa. Ili kubadilisha label, nita right click kwenye label yangu, nita click edit text, nitaipa jina ambayo itakuwa student ID. Then nita edit text, nitatoa text iliyopo. Nitafanya hivyo pia kwenye label, nita right click, nita click edit text, nitaipa full name. Nitakuja hapa, nita right click, nita edit text, nitaondoa maneno yaliyopo. Nitafanya hivyo pia hapa, nita edit text, nitafanya hivyo pia hapa, nita edit text, nitaondoa maneno yaliyopo. Nitakuja tena hapa, nita edit text, nitakuja hapa, nitaondoa text, nitafuta. Hatua inayofuata nitakuja kuchukua button, nita click kwenye OK button. Inategemea na version ya NetBeans ulionayo. Kwangu imeandikwa OK button, kwako inawezekana isiwe imeandikwa OK button, ikawa imetumia neno button. So make sure kuchagua button hiyo. Kuna tofauti kati ya toggle button na button. Tunatakiwa tutumie button. Toggle button ni button ambayo inatumika kwa ajili ya on na off. Nita expand kidogo button yangu. Nita rename button yangu na kuita clear. Nitafanya hivyo pia hapa kwa kuipa button yangu text ya submit.
Baada ya hapo naweza nika click hapa ili kupreview design yangu inavyoonekana. Asante sana kwa kufuatilia tutorial hii. Karibu tena kwenye tutorial ijayo.